Habari za wakati huu mtazamaji wa TVE. Leo ni siku ya 22 ya mwezi wa 6 katika mwaka huu 2024 na hii ni TVE Habari. Karibu katika matangazo yetu kutoka chumba chetu cha habari tuweze kujuza yale ambayo tumekutayarishia kwa siku ya leo. Mimi ni Scholastica Mazula, ungana nami nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa hadi tamati. Baki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Guinea Bissau zakubaliana kushirikiana katika masuala mbalimbali ikiwemo ya kiuchumi na kiusalama. Zoezi la uboreshaji daftari la mpiga kura lasogezwa hadi Julai 20 mwaka huu. Na katika habari za kimataifa, kipyenga cha pulizwa, kampeni rasmi za uchaguzi zaanza nchini Rwanda.
Naam, mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanze kuziangalia ripoti zetu. Tuanzie jijini Dar es Salaam ambako hii leo Tanzania na Guinea Bissau zimekubaliana kushirikiana katika masuala mbalimbali ikiwemo ya kiuchumi, usalama, kilimo pamoja na biashara, huku nchi hizo mbili zikisaini mkataba wa makubaliano ya mazungumzo katika sekta ya kiuchumi kupitia ukanda huru wa biashara. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Makubaliano hayo yamefikiwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam kufuatia ziara ya Rais wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo, ambaye amehitimisha ziara yake ya kikazi ya siku mbili nchini, ambapo akizungumza katika mkutano na wanahabari, rais huyo wa Guinea Bissau amesisitiza nchi hiyo kuwa tayari kuendelea kushirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali, hususan ya kuinua uchumi kutokana na umuhimu na thamani ya taifa la Tanzania katika uhuru na historia ya nchi ya Guinea Bissau.
Mataifa ya Afrika yakifanya kazi pamoja yanayo jukumu muhimu sana la kuweza kuandaa mustakabali wa dunia. Tunazo rasilimali nzuri, tunao uongozi sahihi ambao unaweza kuchangia katika kuleta ustaarabu mpya wa dunia. Tunataka dunia yenye usawa zaidi, yenye heshima zaidi, yenye jukumu la pamoja kati ya mataifa makubwa na madogo. Tanzania na Guinea Bissau zikifanya kazi pamoja kwa kubadilishana uzoefu, tunaweza kuchangia katika kufikia ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 ya kuwa na amani ya kudumu na ustahimilivu wa kisiasa.
Kwa upande wake, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema katika mazungumzo yao wamekubaliana kwamba nchi hizi mbili ziweze kushirikiana katika masuala ya amani na usalama, kilimo, biashara, uchumi pamoja na kuwekeza nguvu katika zao la korosho kwa kuimarisha utafiti ili kukuza biashara ya zao hilo kwa nchi hizo zote mbili.
Nchi zetu mbili, Guinea Bissau na Tanzania, ni wazalishaji wakubwa na wazuri wa korosho. Kwa hiyo hilo ndilo eneo ambalo tumesema tuanze ushirikiano, na hasa kwenye kufanya research au tafiti na kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini eneo jingine ambalo tumezungumza ni maeneo huru ya uwekezaji, ambapo baada ya kumaliza shughuli naye hapa leo, Mheshimiwa Rais Embalo atakwenda kuangalia maeneo yetu huru kule EPZ, lakini pia atakwenda kuangalia reli yetu ya SGR na aone mfano halisi wa jinsi miundombinu ya usafiri inavyounganisha nchi zetu, kwa sababu reli yetu itakwenda mpaka Burundi, DRC, na kutoka huko inaweza kwenda kwingine kokote Afrika.
Awali, kabla ya mazungumzo na wanahabari, marais hao wawili walishuhudia utiwaji saini wa mkataba wa makubaliano ya mazungumzo kwa ajili ya kuimarisha sekta ya uchumi, mkataba uliosainiwa na mawaziri wawili kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Guinea Bissau pamoja na Tanzania. Rais Embalo kabla hajaondoka jioni ya leo amefanya ziara katika maeneo mbalimbali ikiwemo mradi wa reli ya kisasa SGR, eneo la uwekezaji maalum EPZA, huku pia akimwalika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya ziara ya kikazi nchini Guinea Bissau.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo kutoka Ikulu Dar es Salaam. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Imesogeza mbele zoezi la kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura hadi Julai 20 mpaka 26 mwaka huu, na hii ni baada ya kupokea maoni ya wadau mbalimbali walioeleza zoezi la muda mfupi kuwa kikwazo. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Isaac Aaron Isaac.
Tume chini ya ibara ya 74 ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imepewa
Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Jacob Mwambegele amesema kwa kuzingatia ushirikishwaji wa wadau katika mchakato wa kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura, tume imezingatia maoni na ushauri uliotolewa. Jumla mambo manne yamefikia uamuzi wa pamoja kati ya wadau na tume ambayo yamechochea kufikia mkataba kusogeza mbele muda wa kuonyesha zoezi hilo kutoka Julai mosi hadi 20 mwaka huu.
Taasisi na asasi zilizoomba kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji zilieleza kuwa kibali kinapotolewa na tume huwa ni muda mfupi kufikia zoezi la uboreshaji kuanza. Hivyo walishauri tume ione namna ya kutoa kibali kwa muda utakaowawezesha kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili zoezi likianza nao waanze kutoa elimu hiyo.
Vyama vya siasa navyo vilipata muda kutoa maoni yake ambayo yamechangia kutoa muda zaidi kabla ya kuanza kwa zoezi la kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura.
Vyama vya siasa vilitoa maoni na ushauri wa kupatiwa muda wa kutosha kwa ajili ya kuwapata mawakala wa uandikishaji ili mawakala hao waweze kushiriki katika zoezi hili kikamilifu. Aidha, vyama vilishauri tume isogeze mbele muda wa kuanza kwa zoezi la uboreshaji ili kutoa fursa kwa wao kuhamasisha wananchi na wafuasi wao kujitokeza kushiriki zoezi hilo.
Wadau waliokutana na tume ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, maafisa habari wa mikoa na halmashauri, wawakilishi wa makundi ya vijana, watu wenye ulemavu, wanawake na wazee wa kimila.
Isaac Aaron Isaac, ni kushukuru sana na habari hiyo kutoka mkoani Kigoma. Mtazamaji, kwingineko, serikali kupitia chuo cha maji imesema imeendelea na mkakati wa utekelezaji wa sera ya maji kwa kuzalisha wataalamu watakaosaidia kufanya tafiti za maji kwa kuzingatia jiografia ya mazingira. Mwanahabari wetu Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Utekelezaji huo umeanza hivi karibuni kupitia Chuo cha Maji kwa kuanzisha kozi mpya 10 kwa ngazi za shahada na astashahada kwa mafunzo yanayohusu tafiti, usambazaji na uhandisi. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu wa Chuo cha Maji Dr. Adam Karia amesema udahili wa watahiniwa wa kozi hizo utaanza msimu ujao, huku akitoa rai kwa wanafunzi wanaopenda kujiunga na utaalamu wa sekta ya maji kuchangamkia fursa hiyo ili taifa liweze kuzalisha wataalamu wa kutosha katika sekta ya maji.
Ninapenda kualika wanafunzi wote waliohitimu kidato cha 4 na cha 6 wanaotaka kujiunga na chuo cha maji kutuma maombi bure kwa njia ya kupitia tovuti yetu ya chuo, yani www.waterinstitute.ac.tz. Kwa hiyo maombi kwetu sisi ni bure ya kujiunga na chuo. Hatuna ada ambayo tunatoza kwa ajili ya maombi. Kwa hili ni kubwa. Wajaribu kuliangalia hili na wafanye sehemu yao, na sisi tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Tunatarajia kwamba kozi hizi mpya zitawanufaisha na zitawavutia wanafunzi wengi ambao wamemaliza kidato cha 4, lakini pia wale ambao wamemaliza kidato cha 6. Na ni fursa kwao adhimu kama wataweza kufanya maombi ili waweze kuingia kwenye hizi program kwa ajili ya kufanya kazi kwenye nchi yetu, lakini pia kufanya kazi kwenye nchi za jirani.
Aidha, ameeleza kuwa kozi zote zinapatikana katika tovuti ya chuo hicho na kwamba pamoja na kozi zinazoendelea kufundishwa zote zimelenga kutekeleza maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha kutoka jijini Dar es Salaam. Huko mkoani Arusha, kambi ya matibabu inayotarajiwa kufanyika kwa muda wa wiki moja jijini Arusha, maandalizi yake yamekamilika, ambapo madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali kutoka hospitali na taasisi za afya zaidi ya 28 nchini wanatarajiwa kushiriki. Hazra Omari anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha.
Akizungumza mara baada ya kukagua mahema yaliyotengenezwa kwa ajili ya kutolea matibabu, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ametumia nafasi hiyo kuwaalika wakazi wa mkoa huo na maeneo ya jirani kwenda kupata matibabu hayo bila malipo.
Tumefanikiwa kupata madaktari wote bingwa na hospitali zote bora na kubwa za kitaifa na za kikanda. Tunashusha hospitali zote bora Tanzania katika mkoa wa Arusha ndani ya viwanja vyetu hivi. Kwa hiyo kwa namna nyingine, ninaomba wananchi wa mkoa wa Arusha, si wakati tena wa kubaki na kulalamika unajisikia kuumwa uko nyumbani kwa sababu hauna pesa. Serikali yako ya Daktari Samia Suluhu Hassan na mkoa wako umekuletea hawa madaktari ambao ungeweza kutumia gharama kubwa kuwaona.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Charles Mkombachepa amesema kuwa wamejipanga kuhudumia magonjwa yote ikiwemo tezi dume, hivyo kina baba wajitokeze kwani kipimo chake kimeboreshwa.
Listi ya magonjwa yote ambayo wananchi wanasumbuliwa yote yatapatikana ufumbuzi hapa tarehe 24 mpaka 30. Hii kambi madaktari tunaona sehemu mbalimbali, wabingwa wabobezi watapeleka ile ujuzi kwa madaktari wetu hapa. Kwa hiyo tu inaweza ikaboresha huduma baada ya zoezi kuisha. Sasa hivi tezi dume watu wengi walikuwa wanaogopa kwa ile njia ya kipimo cha zamani. Sasa hivi njia imeboreshwa. Sasa hivi tunaangalia tu mmeng'enyo fulani kwenye damu. Kwa hiyo hulazimiki kuingia kwenye kile kipimo ambacho kinaogofya watu zaidi. Kwa hiyo watu wajitokeze tu kwamba tumejipanga kwa kweli kwa aina yoyote ya ugonjwa.
Nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Arusha wamepongeza hatua hiyo kwa kile walichoeleza kuwa ukosefu wa fedha umekuwa ukikwamisha kufikia huduma bora za afya.
Kuna watu wengi wanaumwa huku lakini hawana pesa za kwenda hospitali, hawana uwezo wa kukata bima za afya. Kwa hiyo mimi naona ni fursa kwa wananchi wote.
Mimi naomba wananchi wote waje kwa sababu matibabu ni bure. Kwa hiyo kuna wale wazee ambao hawajiwezi, hawana bima, kwa sababu nimesikia pia kama hauna hata bima unapimiwa bure.
Katika kambi hiyo magonjwa mbalimbali yatapimwa na kutolewa matibabu kama magonjwa ya moyo, figo, mapafu, mifupa, tezi dume, macho sanjari na magonjwa ya kina mama na watoto.
Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Hazra Omari kutoka mkoani Arusha. Na hatimaye tuelekee huko mkoani Simiyu ambako inaelezwa kwamba ujenzi wa vyoo himilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi katika mkoa huo umetajwa kuwa utakomesha magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu ambayo yalikuwa yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Taarifa zaidi na Samira Yusuf.
Usafi wa mazingira ni sehemu ya mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi mkoani Simiyu unaotekelezwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 440, huku bilioni 9.6 zikitengwa kukamilisha mradi wa usafi wa mazingira kwa kaya 1000 na taasisi za umma 61 kujengewa vyoo bora pamoja na ununuzi wa magari ya maji taka na ujenzi wa mabwawa ya maji taka wilayani Itilima. Mradi huo umetajwa kuboresha afya ya mazingira pamoja na ujenzi wa vyoo.
Mradi huu ambao unaenda kuboresha afya ya mazingira pamoja na ujenzi wa vyoo katika mazingira yetu ya wilaya ya Itilima. Mradi huu kukamilika kwake utaenda kutuwezesha wanaitilima kuweza kukabiliana na magonjwa ya mlipuko yanayojitokeza kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mfano kama mvua nyingi zinavyokuwa zinanyesha, basi mazingira yasipokuwa vizuri tunaweza kupata magonjwa ya mlipuko kama kuhara na kutapika.
Mradi huu unatekelezwa katika wilaya ya Busega, Bariadi na Itilima, ambapo mkuu wa sekta ya maji kutoka shirika la SNV amesema vyoo hivyo vitajengwa kwa kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi na vitajengwa kwa ruzuku.
During the rainy season, many of the existing toilets collapse.
Kwa hiyo sisi jukumu letu kama SNV ni kujenga vyoo ambavyo vina uwezo wa kuhimili mabadiliko yote ya tabia nchi ambayo yanatokea. Kwa hiyo vyoo ambavyo tunaenda kuvijenga ni vyoo ambavyo vimejengwa, mashimo yake yakiwa ni imara, hayana uwezo wa kubomoka au kutitia wakati wa mvua.
Mradi huu unalenga kusaidia wananchi kuepuka magonjwa ya mlipuko yatokanayo na uchafu ikiwemo kipindupindu, ambapo viongozi wa serikali za vijiji hivyo wanaapa kuchukua hatua kali kwa watakaoshindwa kutekeleza elimu iliyotolewa.
Kwa hiyo baada tu ya kukamilika zoezi hili, tutahakikisha tutafata kila kaya msako wa kuangalia kaya ambazo hazina vyoo.
Huu mradi utakuwa ni faida kwetu sisi, kwa wananchi wetu, ili kuondokana na mazingira hatarishi.
Haya yakiwa yanajiri, matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanaonyesha kuwa mkoa wa Simiyu ni wa pili kutoka mwisho kwa kuwa na vyoo vilivyoboreshwa.
Asante sana Samira Yusuf. Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu kutoka mkoani Simiyu. Na turejee tena jijini Dar es Salaam ambako halmashauri ya jiji hilo kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI imewataka wamiliki wa magari na madereva wanaodaiwa tozo za maegesho ya magari kufanya malipo ndani ya kipindi cha wiki 2 ambacho wataendesha operesheni maalum kabla ya hatua za kisheria hazijaanza kuchukuliwa. Mwanahabari wetu Mrisho Mapeo ameandaa taarifa hiyo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amesema tozo hizo zipo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi na kwamba kupatikana kwa fedha hizo ni kuiwezesha serikali kutimiza malengo mbalimbali ikiwemo kuimarisha miundombinu ya barabara, shule, vituo vya afya pamoja na huduma nyingine za kijamii. Hivyo amewataka wote wanaodaiwa kutoa ushirikiano kwa wakati. Mpogolo amesema kuwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inadai zaidi ya shilingi bilioni 7.5, hivyo wameweka utaratibu wa kulipia kupitia benki na kupitia mitandao ya simu, na kwamba mtu anaweza kujua gari yake inadaiwa kiasi gani cha fedha za maegesho kupitia mitandao.
Kumekuwa na desturi ya kuegesha magari katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na magari yale yanakuwa yana pini tu kwa mitandao, kwa mifumo ambapo mtu anakwenda kulipa baadaye. Hivyo kwa kipindi kirefu watu wamekuwa hawalipi maegesho yao ya magari. Hivyo tumekuwa na madeni makubwa. Kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tumekuwa na deni ambalo liko kwa watu mbalimbali zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Watanzania wote wana Ilala na wale wote ambao wanadaiwa kwamba watoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa na watu wote watakaokuwa wanafika kwa ajili ya kutaka kulipa hizo fedha. Fedha hizi zinaenda kutumika katika kujenga miundombinu mbalimbali ya elimu, afya, barabara. Hivyo tuna kila sababu sisi wana Dar es Salaam, wana Ilala kuhakikisha fedha hizo tunaweza kuzipata ili kuweza kuwaletea maendeleo watu wetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Jomari Mrisho Satura amesema serikali imeweka mfumo wa malipo kupitia control number, lakini baadhi ya wananchi wamekuwa hawalipi fedha hizo kwa wakati. Hivyo operation hiyo imelenga kukusanya fedha hizo zikasaidie kuimarisha huduma za kijamii, ambapo amewataka wananchi kutoa ushirikiano.
Vijana wetu huwa wanaskani magari na kutoa nafasi kwa mlipaji kulipa kwa wakati ambao atakuwa na uwezo wa kulipa. Lakini ni bahati mbaya kwamba dhamira hii njema haijatumika kikamilifu. Baadhi ya wananchi wameshindwa kutumia dhamira njema hiyo ya serikali. Unakuta mtu mmoja anadaiwa fedha nyingi, miezi miwili, miezi mitatu. Kuna watu wanadaiwa 300,000, kuna watu wanadaiwa 400,000. Kwa hiyo sasa tumeanzisha kampeni kama ambavyo imeelezwa hapa kwa kushirikiana na wenzetu timu kutoka TAMISEMI ili tuweze kukusanya fedha hizi takriban bilioni 7.5 kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa DC. Fedha hizi tunazihitaji. Dar es Salaam kama jiji tuna kero mbalimbali, watu wanahitaji barabara, lakini wanahitaji huduma nzuri za afya, huduma nzuri za elimu na huduma nyingine za kijamii.
Naye mtaalamu wa ufuatiliaji na ukaguzi wa mifumo ya fedha kutoka TAMISEMI Fares Kibasa amesema maelekezo ya ukusanyaji wa fedha hizo yametolewa na waziri wa TAMISEMI kwa halmashauri zote nchini, ambapo kwa halmashauri 10 zinazofanyiwa zoezi hili, kama mfano, serikali inadai shilingi bilioni 21, ambapo kuanzia Jumatatu Julai 24 zoezi litaanza kwenye daladala katika vituo vikuu, na ametaja mifumo ya kutazama madeni.
Mrisho Mapeo, asante sana na taarifa hiyo na masuala ya maegesho. Jamii imetakiwa kuungana kwa pamoja katika kukemea na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji kwa wanawake ili kundi hilo liweze kupata fursa ya kushiriki vyema katika shughuli za kimaendeleo kuanzia ngazi ya familia, jamii na kitaifa. Mwanahabari wetu Recho Chacha anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mshauri wa masuala ya ukatili wa kijinsia na afya ya uzazi Dr. Katanta Simwanza wakati wa semina ya kuwajengea uwezo wanawake wajasiriamali wa mbogamboga, ambapo amesema kundi hilo limekuwa likikumbana na changamoto mbalimbali za ukatili zinazokwamisha kufikia malengo yao ya kibiashara. Aidha, ameiomba serikali kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya kijinsia katika kuelimisha umma juu ya madhara yatokanayo na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake nchini.
Changamoto kubwa watu wengi wanaokutana nayo ni kutokujitambua.
Kila mtu anapaswa kujitambua na kila mtu anapaswa kuwa na ndoto. Na siku zote mimi nawaambia watu, ndoto ya kila mmoja ina thamani kubwa sana, na ukiweza kuiishi, kila mtu anaweza kushangaza duniani hapa. Tunaona watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu wanashindwa kusimamia ndoto zao, na hasa pale wanapokutana na majanga mbalimbali. Na jambo mojawapo ambalo limewatoa watu, tunasemaga kwenye reli, watu wengi na kushindwa kufikia ndoto zao ni masuala ya ukatili wa kijinsia. Watu wakifanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia wanajikatia tamaa kabisa, wanajiona hawana thamani tena hapa duniani. La hasha, tunasema kwamba kila mtu thamani yake iko pale pale. Hata kama umefanyiwa vitu vya ajabu namna gani, bado wewe ni wa thamani.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka shirika la WATED ambao ndio waandaaji wa semina hiyo chini ya ufadhili wa shirika la Voice, Caroline Kochola, ameeleza umuhimu wa kukutana na wanawake wajasiriamali wa mboga mboga.
Wameweza kuinuka hata kuanzisha vikoba, wamefikia na kuweza kukopeshana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wametoka na wamefundishwa na hii katika elimu ya ujasiriamali, wameweza kuwa na package zao wenyewe, wana package vizuri na kutangaza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia sisi WATED kule tuna mradi Kisarawe ya mabinti ambao kuanzia miaka 12 mpaka 35 ambao walishindwa shule.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Na hatimaye tuelekee huko mkoani Kagera ambako mtazamaji, familia ya mama wa mtoto Asimwe Novat mwenye ualbino aliyeuawa kikatili kwa kukatwa baadhi ya viungo vyake vya mwili katika kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachumu, wilaya Muleba mkoani Kagera, imewaomba wadau ambao wamejitokeza kumjengea nyumba mama huyo kutafuta eneo jingine la kujenga nyumba hiyo, kwani eneo walilonalo katika familia hiyo kwa sasa halitoshi kwa ujenzi wa nyumba hiyo. Zena Abdalla kutoka Kagera anaeleza zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Odina Richard ambaye ni bibi wa mtoto Asimwe ameyasema hayo nyumbani kwao katika kata Kamachumu, wilaya ya Muleba mkoani humo baada ya umoja wa vijana UVCCM Kagera kufika katika kijiji hicho wakiwa wameambatana na mafundi kwa ajili ya kutekeleza ahadi ya ujenzi wa nyumba kwa mama huyo.
Tulivyokaa katika kifamilia, tumeona kwamba eneo letu ni dogo kwa kazi ambayo imekuja kutufanyia. Tukakaa katika kifamilia, babu zake, shangazi zake, baba zake na babu wadogo zote wakasema kwamba sisi hatuwakatalii, labda watusaidie kutafuta eneo ambalo anaweza wakaweka hiyo nanilia nyumba ambayo mnataka kujenga ili akaweze kuishi vizuri. Yeye mwenyewe mtoto huyu alikuwa katika shule za VETA, alikuwa ameshaanza kujifunza huko huko, ndo alibebeshwa hiyo mimba na yule kijana ambaye anatuhumiwa kwamba yeye ndiye aliyefanya tendo hili.
Nashukuruni nyote vijana mliofika hapa, na mimi ninachoshauri kama babu yangu Mzee Amadi alivyoongea, na mimi ndivyo nilivyokuwa naona mfanye hivyo hivyo. Hata mkiniwekea duka, hata mkininunulia vierehani vya maki, nilikuwa nishajifunza kufuma sweta na kushona cherehani, hivyo nilikuwa navijua.
Mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoani Kagera, Faris Buruani, amesema umoja huo umekubaliana na uamuzi uliotolewa na familia na wamesema kuwa wanaanza mchakato wa kutafuta eneo jingine ili kuanza ujenzi wa nyumba hiyo.
Kama umoja wa vijana, dhamira yetu iko pale pale, na tumeshukuru kwamba familia mmeeleza vizuri. Tulitamani kwamba baada ya kuwa tumeona hatuwezi kujenga kwenye eneo la tukio ambako dada yetu mmesema hawezi kurudi kule kwa sababu mume wake ni sehemu ya watuhumiwa, tukafikiri njia mbadala ilikuwa ni kuja kujenga kwenye eneo hili ambalo ni nyumbani kwao. Lakini baada ya maelezo ya familia kuonyesha kwamba eneo la nyumbani halitoshelezi, na sisi tumekubaliana na ninyi. Kama eneo halitoshelezi, maana yake sisi dhamira yetu inabidi iende kutafuta eneo jingine ambako tutaweka nyumba kwa ajili ya dada yetu.
Asante Zena Abdalla na taarifa hiyo kutoka mkoani Kagera. Jamii nchini, mtazamaji, imeaswa kujenga utaratibu wa kupima afya zao mapema, hasa magonjwa yatokanayo na Kijenetiki au magonjwa ya kurithi ili kuwawezesha kupanga maisha ikiwemo familia. John Lweja anaeleza zaidi.
Rai hiyo imetolewa leo na Daktari Cecilia Michael kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam iliyopo Mwananyamala jijini humo, wakati hospitali hiyo ilipoendesha zoezi la upimaji bure, ikiwa ni katika kuadhimisha siku ya Sickle Cell duniani ambayo huadhimishwa kila Juni 19 ya kila mwaka.
Kwa mafanikio makubwa tumeweza kuwafikia watu ndani ya hizi siku tatu. Tumefurahi sana na tumepokea uitikio mkubwa kutoka kwa raia wanaotibiwa hapa na wale wanaotoka majumbani. Kwa kifupi naweza kusema kutokana na leo ni siku ambayo ya tatu tumeweza kupata wagonjwa katika maelezo tofauti tofauti kutokana na elimu tunazowapatia. Wengi sana walikuwa nyuma kutambua kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo katika changamoto hizi pia tuliweza kubahatika kumweka mwanasaikolojia ambaye alikuwa ni anaweza kutoa elimu ya saikolojia hata kwa wale ambao pia wanaishi na ugonjwa huu, na wengine walikuwa wamekaa katika hali ya kwamba wamepungukiwa na ile sapoti ya kawaida ya kisaikolojia kutokana na maisha wanaoishi kuanzia watoto mpaka watu wazima.
Wakizungumzia mwitikio wa zoezi hilo, mtaalamu wa maabara wa hospitali hiyo Mike Sanga na Daktari Susan Sebastian kutoka mradi wa Sickle Cell Tanzania wanaeleza mwitikio wa watu umekuwa mkubwa japo hautoshi, kwani miongoni mwa watu waliofika kupima wapo ambao wamepatikana na ugonjwa huo ili hali hawafahamu, na kusema kuwa elimu zaidi inahitajika.
Nimefanikiwa kupata watu waliokuwa hawajui kama ni sickle cell kwa tuseme katika watu 100, watu 20 nimewapata. Kwa niseme ni kama 20% ya watu wangu ndio wafanya nimewapata. Kwa ni idadi kubwa ya watu ambao wanaishi wajua kama wana vimelea vya ugonjwa wa sickle cell. Na wengi wao niliwapata ni makeria kwa sababu kama ni wagonjwa washajulikana.
Elimu ya sickle cell kwa kweli bado haijawafikia watu wengi sana na uelewa bado ni mdogo, lakini kwa siku hizi tatu ambazo tumekuwepo hapa tumejitahidi sana kutoa elimu na kuna mwamko ambao tumeuona kwa wingi sana. Tumepata watu ambao wamejitokeza kupima na kujua afya yao, na pia wengine ambao wamejaribu kuleta watoto wao, ndugu.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi la kupima afya wamesema ni muhimu jamii ikajenga utaratibu wa kujua afya zao mapema, hasa magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, ili waweze kuishi kwa amani na furaha.
Nikushukuru sana John Lweja. Ni taarifa hiyo mtazamaji ambayo imetayarishwa na mwanahabari wetu Goodluck Msola. Kampuni ya Tigo kupitia kampeni yake ya Zigo la Euro na Hisense imetoa zawadi mbalimbali kwa washindi wake sita, ikiwemo pesa taslimu ya shilingi milioni 1, vifaa vya Hisense TV na friji, pamoja na tiketi ya kwenda kuangalia mechi za Euro 2024 Ujerumani. Rachel Chacha ameandaa taarifa hiyo na hapa studioni nasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa kutoa zawadi kwa washindi wa awamu ya 5 ya draw ya Zigo la Euro na Hisense, meneja wateja maalumu kutoka Tigo Pesa Mary Ruta amewasihi wateja kuendelea kulipa bili kwa kutumia Tigo Pesa app na kuweka pesa zao kwa kutumia Tigo Pesa Super App. Aidha, ameeleza kwamba ili kuweza kujishindia zawadi katika kifurushi cha Zigo la Euro na Hisense, mteja anatakiwa kufanya miamala kupitia Tigo Pesa Super App ili aweze kuingia kwenye draw ya kujishindia zawadi mbalimbali.
Mpaka sasa hivi tumeshapata washindi zaidi ya 24 waliojishindia zawadi mbalimbali. Kuna waliojishindia pesa taslimu milioni moja moja, kuna waliojishindia vifaa vya electronics ambavyo ni TV ya kisasa na friji ya kisasa, na kuna waliojishindia zawadi kubwa kabisa ya kwenda kuangalia mechi za Euro 2024 Ujerumani Frankfurt. Lakini uzuri ni kwamba kampeni bado inaendelea, draw bado zipo nyingi. Endelea kutumia Tigo Pesa Super App kufanya malipo yako yote ya bili na kuweka pesa na Parimatch kwa kutumia Tigo Pesa Super App.
Nao baadhi ya washindi wameeleza kuwa ushindi wao umetokana na kuweka pesa kwenye akaunti ya Tigo na kuweka pesa kwenye beti ya Parimatch kwa kutumia Tigo Pesa Super App.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Mtazamaji, huko mkoani Geita, taasisi ya mtetezi wa mama wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imewataka wananchi kuendelea kufichua vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikifanywa dhidi ya watoto, huku ikilaani vikali kitendo cha unyama ambacho kimetokea hivi karibuni cha kuuawa kwa mtoto mwenye ualbino huko wilayani Muleba mkoani Kagera. Zaidi tuungane na Joel Maduka.
Akizungumza na baadhi ya wajumbe pamoja na wanachama wa taasisi hiyo kwenye kata ya Kafita wilayani humo, katibu wa taasisi hiyo Donald Yoram amesema ni vyema kwa wanachama hao wakawa wazalendo kwa kuibua vitendo vyote vya ukatili ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye jamii.
Tuwe wazalendo, tuone tunaibua vitendo gani. Fanya kwa nafasi yako. Kwa muda mfupi hatutakuwepo. Nikiangalia hapa, tukianzia sisi safu yote inayotuacha nyumbani, karne 21 hatutakuwepo wote hapa duniani. Karne 21 hii tulionao tunaenda miaka 100. Tuache alama sasa. Hiyo ni kumbukumbu hata kwa watu wengine. Tusitake kupata faida sisi kwa muda huo, kwamba sasa umeibua mtoto albino ambaye anafungiwa ndani. Tumeona juzi limetokea tukio Muleba. Wamemwingia mtoto, wamemuua mtoto, binti mzuri kabisa, vitendo vya ukatili, wameenda wamemuua. Sasa hizo imani potofu.
Naye mwenyekiti wa taasisi hiyo wilayani Nyang'hwale Festo Aure ametumia nafasi hiyo kuwasisitiza wanataasisi na wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, huku katibu hamasa wa taasisi hiyo Kisiga Kibeai akitoa tahadhari kwa watu ambao wamekuwa na tabia ya uchonganishi ndani ya taasisi.
Wewe una sifa za kuchaguliwa, ila una sifa za kuchagua, nenda kachague. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Mama Samia ametupa shime kwamba tushiriki kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, kote huko.
Sanjali na hayo, taasisi hiyo imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwenye familia zilizokuwa na uwezo zilizopo kwenye kata ya Kafita.
Na sasa hivi ana kampeni yake ya tujitokeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tukasema nayo tuje tukufunge nacho hichi mama.
Wazazi wangu nashukuru sana, na wakina mama wazazi wangu asanteni.
Kwa maana ya kwamba angalau tumfunge huyu mama iwe ni kumbukumbu, lakini.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Scholastica Mazula. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea kuendelea nawe katika habari za kimataifa. Nikusihi uendelee kufuatilia matangazo yetu.